Abu Bakar bin Ali bin Abdullah.
Naam.
Uzawijuka Fatima binti Ali biidhniha wa idhni wa waliha bilmahri alladhi muttafaqun alayh.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر الذي متفق عليه.
Wa ana zawajtuka. Wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya kutufanya ni miongoni mwa wale ambao tutashuhudia ibada, miongoni mwa ibada muhimu katika Uislamu. Na malengo ya ibada hii ndugu yangu Sheikh Suleiman ashayagusia, kwa hivyo sitaingia huko. Lakini aya hizi nne ambazo nimezisoma ni msingi wa maisha yetu hapa duniani na msingi wa kujenga nyumba hapa duniani kabla al-akhirah. Ukizipekua hizi aya nne, aya ya kwanza katika suratu Ali Imran 102, aya ya pili suratu Nisa aya ya kwanza, aya mbili za mwisho nilizosoma suratul Ahzab 70 mpaka 71. Utakuta aya katika suratu Al Imran Allah Subhanahu wa Ta'ala anakariri takwa mara mbili. Suratu Nisa Allah Subhanahu wa Ta'ala akariri takwa mara mbili, na aya za mwisho anakariri mara moja. Kwa hivyo katika aya hizi nne Allah Subhanahu wa Ta'ala amekariri takwa Allah mara tano. Kumaanisha, na hii ni khutba ambayo Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma katika khutba zake za Juma, za nikaha, za Idi, ili kutukumbusha tusisahau ya kwamba msingi muhimu ni takwa Allah. Kwa hivyo kila Muislamu anatakana awe na takwa Allah akiwa peke yake, takwa Allah akiwa nyumbani, takwa Allah akiwa kazini, takwa Allah akiwa barabarani, takwa Allah ikiwa ni usiku kama mtoto wangu, usiku wa mwanzo katika maisha ya wanandoa, takwa Allah ikiwa umeishi na mke wako miaka 50, takwa Allah kila wakati. Ikiwa kutakosekana hasa katika ndoa takwa Allah, basi kunakuwa ni matatizo. Na takwa Allah maana yake nini? Kama wanavyofasiri wanaviona sema takwa Allah ni kuata ulilokatazwa na kutekeleza uliloamriwa. Sasa tumeweza kutekeleza jambo moja ya kwamba tushuhudia nikaha, lakini jambo lingine sasa itakuwa ni kijana na binti kuishi katika hii ndoa, kila mmoja akimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja akiwa na takwa Allah. Kukiwa na takwa Allah katika nyumba, kila mmoja ataweza kutekeleza wajibu wake.
Mara nyingi nyumba zinavundika kwa sababu kila mmoja hataki kutukua majukumu. Kila mmoja utampasia mwenzio, yani hii ni yako, hii ni yako, kunatokea matatizo. Sasa ili matatizo kama haya yasiwepo, ni lazima kila mmoja aweze kubeba majukumu, kila mmoja aweze kubeba wajibu, na kila mmoja akibeba majukumu, basi nyumba itakuwa ina raha ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sana kuhusiana na ndoa, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile akatuhimiza. Na miongoni mwa hima ambayo ametupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yale maneno ambayo qari ametusomea, fankihu ma taba lakum, oeni wale ambao wamekupendezeni, wawili, watatu, wanne. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Rum akatuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake na katika miujiza yake na dalili ya kuwepo yeye ni kwamba ametujalia kutoka katika sisi nafsi zetu wake zetu, ili kutoka kwao tupate utulivu. Kwa hivyo sakina ya mume ni mke. Naangalia siku ambayo mke atakuwa mang'aa, siku yako wewe, ai, utatamani labda ardhi yatame uweze kuingia ndani, na ardhi haiyatami sasa. Kwa hivyo utulivu hupatikana kutoka kwa mke, na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kupata utulivu mkubwa hata wakati alipokuwa na hofu. Ametoka majabalini, amepatiwa wahi wa kwanza, amerudi nyumbani, zamiluni zamiluni. Bi Khadija hakuuliza mengi, kwani kumetokea nini huko? Nifinikeni, finika. Mambo yalipotulia aweza kuzungumza, aweze kuzungumza. Kwa hivyo ikiwa mke atakuwa na sifa kama hizo, basi biidhnillahi taala mambo yatakuwa ni mazuri. Na kwa hivyo nasiha kwa wale ambao hawayaoa ni kwamba wafanye haraka sababu zikipatikana. Mara nyingi huingia katika madhambi kwa sababu moja au sababu nyingine, kwa sababu tumeona kwamba ndoa imekuwa ghali, lakini vimada ni rahisi. Lakini vimada siku hizi pia si rahisi yani. Kwa sababu kila siku, kwa sababu unataka kujipendekesha kwake akukubali, kwa hivyo kila siku outing. Leo ni pizza, kesho ni burger, kesho sijui ni CJ, kesho ni wapi, kesho ni wapi. Sasa mambo huya yakatoka wazi wakati mmeoana. Sasa ulizwa, mbona twendi tena CJ? Sema hiyo alikuwa ni mkopo ule. Mbona leo hatuendi outing? Sema hakuna pesa. Pesa zilipatikana wapi wakati ule? Kwa sababu unataka kujipendekeza. Lakini ikiwa itakuwa kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pande zote mbili kutakuwa na usahali, upande wa mke kutakuwa na usahali na upande wa mume kutakuwa na usahali, basi biidhnillahi taala itakuwa mambo ni mepesi yani. Na watu watakapoingia katika ndoa baada ya kupendana, biidhnillahi taala wataweza kujenga maisha kutoka chini wakielekea juu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa agizo kutoka kwa upande wa mke, asema akiwajilieni nyinyi yule ambaye mumeridhia dini yake na vile vile tabia zake, basi mumuozesheni, fanyeni haraka kumuozesha. Na saa nyingine matatizo huingia kwa hii mitandao iliyoko, anasema bado bwana hajakuwa tayari, kwa hivyo tubakishe mwaka mzima. Mwaka mzima mume na mke uchatu, mara kumelipuka kidogo, anasema basi khalas, tuvunde ndoa. Mambo tafia, ingine mambo ya kipuuzi kabisa. Na Allah Subhanahu, Uislamu kwa sababu ni dini ya maumbile, dini ya fitra, imekataza uchafu wa aina zote za wazi, uchafu wa wazi Na vile vile uchafu wa siri. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-A'raf anatuambia ameharamisha alfawahish ma dhahara minha wa ma batan. Kisha akatuambia katika suratu Al-Isra wala taqrabu zina. Kisha akatuambia katika suratu Al-Furqan wala yaznun. Kwa hivyo hizi zote ni sababu za vijana kufanya haraka kuoa. Na biidhnillahi taala, ikiwa unataka sababu ya kuoa kwako ni al-afaf, kujitunza kutoka katika uchafu, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango, milango ya khairi, milango ya baraka na milango ambayo ni mzuri. Na vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha tusiwe ni wenye kutukia kuoa na ibada nyingine. Na ndivyo akawaambia wale vijana watatu ambao mmoja wao alinena ya kwamba mimi sitaoa. Anamwambia la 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 la, mimi ninaoa, na yeyote ambaye ataipa mgongo, atakengeuka na sunna zangu, falaisa minni, si katika mimi yani. Kwa hivyo nasiha mwisho kabisa, nasiha hasa kwa anayeoa leo, mtoto wangu, na vile vile kwetu sisi ambao tayari tumeoa. Ashiru azwajakum bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha uwema hata ile siku ya kwanza. Kwa nini siku ya kwanza uwe mwema kisha ubadilike baada hapo? Inatakikana uzuri wako uonekane kwa kuwa mzuri daima dawamu kwa mke wako, na mke naye kwa mume. Ikiwa yeo utakwenda umshike paji la uso mke wako na uombe dua. Kwa hivyo ndoa inaanza na dua ambayo ni ibada. Tumetoka katika kuozesha ibada, tumekwenda mume amemweka mkono ibada. Kisha baada hapo kuna ule uwiano na maingiliano kwamba atakunywa, utampatia kinywaji atakunywa, na wewe utatafuta sehemu aliyoweka ulimi wake na wewe unywe kutoka pale. Kisha baada hapo mfanya ibada ya kuswali rakaa mbili. Sasa ikiwa ujenzi wa mwanzo umejengwa na ibada, inatakana wawili hawa wasaidiane katika ibada baada hapo. Ikiwa siku ya kwanza hutampiga ipi mke wako, kwa nini siku nyingine umpige ipi? Kwa nini umpige kofi siku nyingine? Na hakuna anayefanya hivyo isipokuwa mbaya. Hakuna anayewakirimu wanawake isipokuwa yule mtu ambaye ni mwema na mzuri, na hakuna anayewadhalilisha wanawake isipokuwa ambaye ni mbaya. Kwa hivyo tusiingie katika ubaya, na ikiwa labda tulikuwa tumeteleza teleza, turudi. Ukirudi nyumbani leo, ikiwa wale ambao tayari wameoa, ikiwa kulikuwa na makosa hapa na pale, basi taka msamaha, muanze ukurasa mpya wa maisha yenu, wa maisha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia muumini mwanamume hamuati muumini mwanamke kabisa, kwa sababu ikiwa utatukia tabia yake moja au utatukia jambo lake moja, kuna kumi mengine ambayo yanakufurahisha. Kwa nini utukui haya kumi yanakufurahisha ukaata hili moja ambayo mnaweza kurekebisha? Na jamani, hatutapata wanawake ambao ni wakamilifu hapa duniani, na wala hatutapata wanaume ambao ni wakamilifu hapa duniani. Ikiwa tunataka ukamilifu, tufanye ibada, tusioe wala tusiolewe, tungoje kesho akhira tupate mahurul ain. Lakini hapa kutakuwa na kasoro kadhaa. Kwa hivyo hizi kasoro ziwe ni chanzo cha kurekebishana, chanzo cha kuelekea katika mazuri ya kujenga ile familia, isiwe ni chanzo ya kuatana. Kuna mume na mke, mume alimwata mkewe kwa sababu ya sukari haikutiwa katika chai. Ni sababu ya kumwata mke? Ungeweza kuondoka pale ukaingia jikoni ukatukua sukari ukatia kwenye chai zijiko utakazo ukakoroga ukanwa, khalas kwisha. Ni kama Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu Rahmatullahi alayhi, wakati alijiliwa na mgeni na yeye ameketi pale, koroboi karibu kuzimika, yule mgeni anamwambia, si umwambie mtumwa wako akuletee mafuta. Asema mtumwa wangu amechoka, kazi zilikuwa ndefu. Ah, si ni hapa tu, mwamshe. Ambaye handa kulala kwa sababu amechoka, mwate alale. Ngoja mimi niende nikakutukulie mafuta. Sema si katika kumkirimu mgeni kumtuma ndani ya nyumba, takuwa hatuja kukirimu sisi. Kwa hivyo akaondoka akaenda akachukua mafuta akatia katika koroboi. Anambia, ah, umeondoka? Sema nimeondoka ni Omar, nimerudi ni Omar. Je, nilipoondoka nilibadilika nikawa Uthman, na niliporudi nikawa Ali? Si umekwenda ni Omar, utaingia jikoni utachukua sukari, bado ni Abubakar. Utarudi utatia kwenye kikombe, bado ni Abubakar. Hutabadilika chochote yani. Kwa hivyo usiate mambo ambayo ni matoto tafi ya kipuzi kuvunda majumba yetu na kuvunda nyumba yako. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusikilizishe yaliyo mazuri. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale maharusi ambao wanaingia katika harusi ibada hii ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie uwiano, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie masikizano, Allah awateremshie riziki, awafunulie riziki za halali. Na sisi wengine wale ambao hawajaoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango, na wale ambao wameoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwakitisha katika ndoa na kulea jamii. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الله أحل النكاح وندب إليه، فقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. نصيحتنا لجميع الشباب والفتيات البدار بالزواج والمسارعة إليه إذا تيسرت أسبابه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فانكحوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. إن الإسلام دين الفطرة، حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، كما قال سبحانه وتعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولقد حذرنا النبي الإسلام عن إعراض عن سنته، أي عن الزواج وعبادات أخرى، من تبعيد عن الإسلام، ووعد الذي يفعل ذلك عواقب وخيمة. جاء حديث صريح حول هذا الحديث الذي رواه الإمام البخاري من أنس رضي الله عنه: جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أصوم وأفطر وأصلي وأركض وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. نصيحة اليوم خاصة إلى العروس وإلى المتزوجين جميعا: آشروا أزواجكم بالمعروف. قال سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر أو قال غيره. ومن كماليات الإيمان أن نعاشروهن بالمعروف، كما أخبرنا الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إنك مجيب الدعوات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله. أبو بكر بن علي بن عبد الله.
نعم.
أبو بكر بن علي بن عبد الله.
نعم.
أبو بكر بن علي بن عبد الله.
نعم.
أزوجك فاطمة بنت علي بإذنها وإذن وليها بالمهر الذي متفق عليه.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر الذي متفق عليه.
وأنا زوجتك. بارك الله بارك الله بارك الله لك وبارك الله عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلبيهما واجعل بيوتهم عامرا بالمحبة والسكينة والراحة البال. اللهم اجعل راحة البال والسكينة القلب والمودة والرحمة لا يفارقهما في حياتهما. اللهم بارك لهما في حياتهما الجديدة وارزقهما السعادة في الدارين. اللهم اجعلهما على طاعتك واجعلها قرة عين له، اجعله قرة عين لها. اللهم ارزقهم ذرية صالحة التي تقربهم العيون. اللهم املأ بيوتهم بركة وحياتهم سعادة وأيامهم فرحا وبهجة وسرورا. اللهم اجعل زواجه زواجا مباركا ميسورا. اللهم اجعل أهل بيت شاكرين ولك ذاكرين وعلى بلائك صابرين وآفهم من كل سوء وارزقهم كل خير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Msalimie babu yako kisha salimia. Jazakallah khair Sheikh Muhammad Abdullah Saleh. Sasa hivi waandazi wanaendelea na takrima, baadaye tutawapatia kalimati shukur, lakini wakati hili laendelea, bila shaka Sheikh ametupa faida nyingi na maelezo mengi, na hayakuwa ni ya bwana harusi peke yake, hata sisi ambao kwamba tumetangulia pia tumestafidi na kukumbushana inshallah. Waandazi wanaendelea, kisha itakuwa ni kalimati shukr. Jazakumullah khair inshallah. Sio bwana? Kwa sawa, tufupishe bwana, kwa sababu tena muda mrefu kumaliza. Ushafika bwana? Ushapata? Umpata bwana? Ushapata? Hii hapo sio. Bwana harusi hapo. Leo humu sasa.
Maashar alhadhirin, wa fil khitam, nachukua fursa hii kwa niaba ya wote wanaohusika katika munasaba kama huu kutoa shukurani zetu za dhati, wale maratibu wa hapa wakaweza kubakia, waliokuja kutoka safari ya mbali au ya karibu kuweza kulibarikia jambo letu hili. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie, awajalie ziara yenu na kudumu yenu kuja kulibarikia jambo kama hili, awaandikie katika mawazin hasanatikum yawm alqiyama. Wa shukran, jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.